Habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni. Naitwa Tabibu Lois. Itategemea na muda unaoniangalia mpendwa mtazamaji. Leo ni siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2024. Itakapofika saa 5 usiku, mshukuru Mungu kwa kulinda mwezi mzima wa 10. Mshukuru kwa ajili ya familia yako, mshukuru kwa ajili ya mali zako zote. Na huwa nafundisha mara nyingi ya kwamba imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Unapokuwa na imani, tamka. Ukishatamka, fanya vitendo vya imani. Halafu achilia universe ifanye kazi yake. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu kabla hujaingia mwezi mpya ambao saa 6 tena usiku. Mwezi huu wa tarehe 31 inaishia saa 5 usiku, saa 6 kamili usiku ukabidhi mwezi wa 11 mikononi mwa Mungu na ufanye kitendo cha imani kwa agano la chumvi. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya mwezi huu wa 10, asante kwa kunilinda, asante kwa ajili ya watoto wangu. Lakini pia itakapofika saa 6 usiku mwambie Mungu asante kwa ajili ya mwezi huu mpya. Mungu ulisema Bwana asipoilinda nyumba, wailindao wakesha bure. Hii ni mstari katika Biblia ambao ulitamkwa na Mfalme Daudi, Bwana asipoilinda nyumba, wailindao wakesha bure. Mwambie Mungu, nalinda nyumba hii, Mungu ilinde, shusha jeshi lako la malaika, ondoa roho za vifo, ondoa roho za ajali, ondoa roho za ujinga, ondoa roho za magonjwa yasiyotibika, ondoa kila aina ya laana. Neno la Mungu linasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Unapokuwa na imani na matendo, basi hakuna kitu chochote kigumu ambacho Mungu kitamshinda. Kabidhi mwezi wa 11 kwa Mungu, kabidhi watoto wako, kabidhi mali zako, kabidhi ndoa yako, kabidhi kila kitu. Halafu fanya kitendo cha imani kwa agano la chumvi. Uitakase ardhi, nyunyizia ardhi chumvi. Unaweza kuweka na ubani msafi na mafuta ya olive oil, mafuta ya mzeituni. Sema naweka alama ya ulinzi katika ardhi yangu, hakuna ubaya wowote utakaotokea kwa jina la Yesu Kristo. Kama wewe ni Muislamu, sema kwa jina la inshallah Allah. Na kama wewe ni mpagani, tamka kwa mizimu yako. Kikubwa uwe na imani na matendo. Biblia kwa mfano, kwa wazungu wana msemo mmoja wanasema, faith without action is not, sio wanamaliziaga nini? Yaani imani sio na matendo imekufa. Unapokuwa na kitendo cha imani, tamka, fanya kitendo cha kunyunyizia chumvi ya mawe pale, halafu iachie universe. Ikiwezekana chukua na chumvi nyingine ya mawe, chimba kashimo kadogo hapo nyumbani, weka alama ya ulinzi. Kama wewe pengine unasafiri, mwambie Mungu, naenda salama, naingia na wewe kwa agano la chumvi na mafuta ya mzeituni na ubani huu, Mungu, ninakwenda na safiri, watu wangu wanaenda salama na watarudi salama kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana wale mnaotoa shuhuda. Na ninashukuru. Kumbuka kadri unaweza kutoa shuhuda, nikupe siri ya shuhuda mpendwa mtazamaji. Mimi wakati nasali kwenye makanisa ya Warokole nilikuwa nashuhudia sana. Na kwa kadri nilivyokuwa nashuhudia sana, na Mungu alikuwa ananibariki sana. Unapozidi kushuhudia, unapotoa ushuhuda, Mungu labda umetumia. Kwa mfano, kuna mama mmoja nilipia hela ya ushauri, mtoto wake alikuwa ni mjinga sana, wa mama mmoja wa Shinyanga huko. Nikamwambia huyu mtoto, kwanza unakosea lishe. Mtoto wa darasa la kwanza la pili unampa mawali asubuhi, maugali, mauji. Matokeo yake ubongo unachoka. Vyakula vya uji na maugali ukienda kwa wazungu ni vyakula vya wanyama. Au enzi za utumwa walikuwa wanapewa watumwa ili wafanye kazi ngumu. Sasa mtoto anaenda kukaa darasani unampa kazi gani ngumu? Nimetoa ushuhuda pale TikTok na YouTube. Nikamwambia badilisha. Kwa sasa hivi anza kumpa mtoto maziwa pamoja na kumnywesha mafuta ya mzeituni na mengine unampaka. Huyu mama amefanya hivyo, mtoto wake ameshinda kwa viwango vya juu sana. Nimetoa ushuhuda pale, ni mama mmoja wa Shinyanga, mtoto wake amepata A zote. Nikamwambia, nilikwambia badilisha vyakula, mpe asubuhi maziwa pamoja na mayai aende shule. Mchana acha ale huko shule, jioni akirudi kabla ya chakula usiku mpe matunda na hakikisha apate muda wa kucheza masaa 2 apumzike. Sio anatoka shule hajapumzika, anafikia matuition hajapumzika kujisomea usiku. Amefuata nilivyomuelekeza na Mungu mkubwa sana. Nimetoa ushuhuda pale. Leo tarehe 31, angalia utaona shuhuda kwenye saa 12 pale. Lakini pia kadri unavyoweza kutoa shuhuda ndivyo Mungu anavyokupa miujiza mingi. Kwa sababu kuna wengine utawasaidia. Mimi wanafundisha bure, mpendwa mtazamaji. Ukishawasaidia wengine, pengine mtu alikuwa anataka kufa, ukatoa ushuhuda kwamba aliogea maji ya chumvi, aliogea mkojo, aliogea akapona, Mungu atakupa muujiza mkubwa zaidi. Sasa Utatakiwa ufanye remedy ifuatavyo. Nimeshawafundisha, lazima uwe unajikabidhi kwa Mungu na lazima uwe unafanya kitendo kimoja cha imani, nimekuelekeza hapa. Lakini pia weka malengo kwamba mwezi huu nataka Mungu anipe hiki. Utachukua karatasi nyeupe, niko barabarani mpendwa mtazamaji, chukua karatasi ndogo kama nilivyoonyesha jana, alafu andika malengo ambayo unataka Mwenyezi Mungu akufanyie mwezi huu wa 11. Ukishaandika, chukua pesa ya coin shilingi, weka kwenye hicho karatasi, andika jina lako, halafu unaweza ukaweka na kijiti cha mdarasini kama utapenda, lakini sio lazima. Halafu funika. Kama una vile vile hivi viishara vya misalaba vile misalaba vya silver, ni kuonyesha kitendo cha imani hicho. Nimeshawaambia imani sio na matendo, imekufa. Weka pale, weka chini ya mto. Ombea maono yako kwa siku 21, mara 7 asubuhi, mara 7 jioni. Kama huyu mama ameweza kufanya hivi kwa siku 40 na mtoto wake kutoka kuwa si wa 50 huko akaanza kupata A, A, A mpaka walimu wamemshangaa. Kwa na wewe Mungu anaweza kukufanyia kitu chochote. Hizi ni home remedies, tiba za nyumbani na zinapatikana sokoni. Kwa hiyo tunapoingia mwezi mpya tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024, andika malengo yako, lalia kwenye mto, yaombea asubuhi na jioni kwa muda wa siku 21. Baada ya hapo, na unapoandika yale maneno, fanya kitendo cha imani, weka coin ya shilingi 500 au silver, au kama katika nchi yako kama Kongo hakuna coin au silver, chukua msalaba wa chuma, inauzwa tu mitaani, unaweza kupata kwa dola 5, 10, weka pale. Hicho ni kitendo cha imani. Alafu subiria universe itende muujiza wake. Baada ya siku 21 kwa mapenzi ya Mungu utapokea muujiza wako. Na nikukumbusha kwamba nitakuwa Dar es Salaam kuanzia Jumatatu ya tarehe 4 mwezi wa 11, tarehe 4, 5, 6, 7 na 8 nitakuwa Dar es Salaam. Halafu baadaye nitaenda Zanzibar, nimealikwa kwa ajili ya kwenda kupumzika. Unajua nimefanya kazi miaka miwili mfululizo, wakati mwingine najisikia kuchoka sana. Nitaenda kuenjoy kidogo kwenye mahoteli makubwa ya hapo Zanzibar. Na nitakuwa na timu yangu. Na Zanzibar nitakuwa kuanzia tarehe 12, 13, 14, 15 na 16 kwa siku 5 tu, lakini baadaye nitaelekea Tanga. Tanga kwa ajili ya kwenda kufanya meditation kule. Nafikiri nitakuwa pale ni Magoroto ile. Magoroto Forest kama sikosei pale. Nimealikwa hapo pia. Na zingatia tarehe hizo. Ukitaka kuniona utanipigia simu, ni lazima unione kwa appointment. Pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2 unapona, utakula kila chakula. Tuna dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mfuko wa kizazi. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari, dozi ya mwezi mmoja, baada ya wiki moja anza kushusha, kupima. Tuna dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno. Tuna dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha sana, mafua sugu, kikohozi sugu, asthma, dozi ya mwezi mmoja, dozi ya kuanzia siku 7 mpaka mwezi mmoja. Tuna dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota njia ya haja kubwa. Tuna dawa kwa ajili ya kusafisha figo, kwa ajili ya kusafisha ini, wahi mapema kabla figo hazijafeli na kabla ini halijaanza kuvimba, wahi mapema. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, dozi ya wiki 3, wiki 3 mpaka 6, maximum huwa ni wiki 3. Tuna dawa za magonjwa sugu mbalimbali, mpendwa mtazamaji. Tuna dawa kwa ajili ya mvuto wa pesa, mvuto wa mali. Halafu kini pia tunazo dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kuharibu limbwata. Kama unaona kuna mtu ananyanyasika, unapompa mtu limbwata, tunachotaka ni aache ukorofi na utulie, sio tena umnyanyase, tunaiharibu tu tukiamua. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Sitataja yote, magonjwa ni mengi sana. Watu wa TikTok, namba yangu kwenye profile picture, click pale, ingia pale, utaona namba yangu. Watu wa YouTube pia iko kwenye profile, na huwa nawekea namba ya simu kwenye kila video. Na kwa wewe ambaye utamanifest, unaweza kutumia kitabu cha ni Wafilipi nadhani, sura ya Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19, na Mungu wa mbinguni atawajazeni mahitaji yenu kwa kadri ya wingi wa vitu alivyo navyo. Kwa hiyo unaweza kaandika neno la Mungu pale Wafilipi nafikiri sura ya 4 mstari wa 19, na Mungu wa mbinguni atawajazeni mahitaji yenu kwa kadiri ya utajiri wake. Kitu kama hicho. Siku nyingi nimesoma mstari. Basi mpendwa mtazamaji, Kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii, tunaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe, lakini pia tunaamini katika sheria ya nguvu za asili, yani imani na matendo. Unapokuwa na imani unamwamini Mungu, fanya kitendo cha imani, alafu mwachie Mungu, iachie universe ikujibu. Asante kwa kunitazama, karibu kwa kipindi kingine. Bye.